Kichwa cha ujumbe: baraka zikitoka zikupate haziwezi kuondolewa. Baraka ikiwa ni yako, ni yako na haiwezi kutoka ikiwa imekupata wewe, ni yako hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutafungua Biblia zetu, kitabu ni cha Mwanzo mlango 27. So baraka kwa mtu aliyefanya juhudi akapata baraka, akiisha zipata haziwezi kutoka bwana, hizo zinakuwa ni zake. Kitabu ni kile cha Mwanzo mlango wa 27. Tungeanza mstari wa kwanza lakini tutaruka tuanze mstari wa 19. Sasa Benjamin tusomee kuanzia mstari wa 19. Na mambo tutayaangalia pale. Bwana atatubariki.
Mwanzo 27 mstari wa 19. Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yangu inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kama wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa, akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yeye yenye malaika. Basi akambariki.
Amen. Bwana apewe sifa. Basi akambariki. Maneno haya ukianza mstari wa kwanza utaona vile neno linaongea. Na wakati ambao baba ya Yakobo ama Esau, Isaka alipokuwa anaongea na Esau mwanawe akimwambia, enda ukawinde uniletee mawindo utengeneze nile nikubariki wewe mwanangu ambao ni uzao wa kwanza. Basi Rebeka ambao ni mama yao alisikiliza yale maneno, na alipoyasikiliza akaongea na mwanawe Yakobo, akamweleza habari za baba yake jinsi anavyoongea maneno ya kumbariki Esau ndugu yake. Na basi mama yake Yakobo akafanya plan na akaongea na Yakobo akamwambia, enda katika zizi utwae mnyama wa kondoo mlete tumutengeneze ili uweze kupeleka mbele ya baba yako akubariki. Na Yakobo mwenyewe akawa katika hali ya kusitasita, vitakuwaje vitu hivi? Kwa sababu licha ya kuwa baba yetu ana ulemavu wa macho, ama macho hayawezi kuona tena, lakini hututambua, maana mimi ni mwenye mwili ambao hauna manyoya, lakini ndugu yangu ana mwili wa manyoya. Kwa hivyo mamake akampa plani. Hebu wamama mjipigie makofi wale mko hapa. Wamama ni watu wa plani. Akampa plani akamwambia, nitakuonyesha tutakayo yafanya. Kwa hivyo walipotengeneza chakula wakakiandaa vizuri, akatwaa apeleke. Na alipofika anamwambia babake, babangu, toka utoe mawindo ule unibariki. Akasikiliza akamwambia, inakuwaje kwamba jamani umefanikiwa kwa haraka hivi? Na ni vizuri saa ingine kuconnect uelewe yule mtu unayetembea naye ni mtu wa aina gani. Yakobo anamwambia babake, ni kwa sababu Mungu wako amenifanikisha.
Yaani anatambua babake hajawahi enda peke yake. Babake amekwenda na Mungu. Amejua Mungu amekuwa akifanikisha babake. Kwa hivyo hapa na mistari ya kueleza hata babake aelewe kwamba huyu mwanangu ananielewa. Mwendo wangu nilienda na Mungu, sikuachana na Mungu. Ni kaformula kazuri kalitumika ili kaguse babake kwanza afarijike. Bwana apewe sifa. Ili asiendelee na maswali mengi, kwanza aone Mungu aliyenifanikisha amefanikisha mwanangu leo kwa haraka. Sasa yule mzee akatoka bwana. Alipotoka akatwaa kwanza, anauliza inawezekanaje kabisa nikipapasa mwili ni wa Esau lakini sauti yenyewe ni Yakobo. Inawezekanaje vitu hivi? Nataka nikwambie, baraka ikiwa ni ya mtu, kuna formula Jehova ataitumia yule mtu apate hizo baraka. Na nitakuonyesha ni wapi Esau alianza kupotezea baraka zake. Kwa hivyo katika kuendelea kwa maisha ya wokovu, ni mteule awe makini, asiteleze aanze kupoteza baraka zake. Bwana apewe sifa. Katika kuendelea maisha ya wokovu na hapa ulimwenguni tunapokaa, sisi ni lazima tutabarikiwa hapa ulimwenguni, na ni sharti mtu akae vizuri katika hatua zake, haelewe kusimama ili asijikosee kukutana na baraka zake hapa tulipo. Maana kule tuendako kule hakuna kuhitaji kule. Tunahitaji tukiwa hapa, tunahitaji kuvaa vizuri hapa, tunahitaji kuwa na maploti hapa, tunahitaji kuendesha magari mazuri hapa, tunahitaji tuwasomeshe watoto wetu hapa, tunahitaji tuwe watu ambao tunaweza kuigwa kwa baraka tulizobarikiwa hapa, maana kule hakuna kuhitaji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mtu awe makini, asijikosee katika mwendo wake akateleza, ili baraka zinapokuja anaziangalia zikienda kwa wengine, ni wapi palikoseka. Kuna step moja aliiacha. Amen. Basi rudia hiyo mstari wa 21.
Mstari wa 21, mstari wa 21 unasema hivi: Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili
Listen, hebu sikiza. Sasa aliyeambiwa ende ulete mawindo ni nani? Si ni Esau? Lakini sasa neno linasema Isaka akamwambia Yakobo. Repeat baba.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama sivyo.
Sikia. Yaani neno hili ni la ajabu. Anayestahili kuleta mawindo ni Esau. Na babake anajua niliyemweleza habari za baraka hizi ni Esau. Lakini sasa neno linasema Isaka akamwambia Yakobo, karibia mwanangu nikupapase ili nione kama wewe ndio Esau. Hebu rudia basi.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu
Aliyeambiwa leta mawindo ni nani?
Esau.
Ni Esau. Aliyeambiwa henda ulete ni nani?
Esau.
Haya, neno linasemaje? Sema basi.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu.
Yakobo ndiye aliambiwa na Esau babake lete mawindo, si yeye. Lakini kwa sababu sauti inasikika, hii sauti ni ya Yakobo. Wewe Yakobo, karibia nikupapase nione kama wewe ndio Esau. Haleluya! Maana aliyeongea habari za kubariki anaelewa sauti za wanawe, na sauti hii iliyosimama mbele yangu ni ya Yakobo wala si ya Esau. Lakini kile kitanipa kutofautisha ni kupapasa, ni kupapasa. Soma basa.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama sivyo. 22. Basi Yakobo akakaribia Isaka babaye, naye akampapasa, akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Bwana wangu akusaidie, upofu usiingie kwa maisha yako, upofu usifuatane na wewe wa kiroho. Elewa nyakati za kupokea baraka. Upofu ni mbaya. Upofu unaweza kufanya mtu asifikie malengo ya miujiza yake. Upofu unaweza kufanya mtu akadumu mahali pale pale toka mwaka huu kwenda mwaka ule. Ninakutangazia Bwana wangu akusaidie wewe katika jina la Yesu Kristo. Maana neno linasema, akasema sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau.
Esau. Mikono ni ya Esau.
Mikono ni ya Esau. Mikono ni ya Esau, lakini sauti ni Yakobo. Soma kwanza hapo chini.
Mstari wa 23, wala hakumtambua kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika, basi akambariki.
Sikia, Bwana akusaidie kutambua mahali baraka zako ziko, kutambua watu watakao kuunganisha na baraka zako, kuelewa watu watakaosimama. Yakobo asingefanikisha kupokea baraka kama asingekuwa na mamake. Huyo ndiye mtu aliyemsaidia kupokea baraka. Amen. Kwa hivyo tambua watu wa kutembea na wao na usikilize watu unaotembea na wao walioletwa katika maisha yako na Bwana, kama ndio watu wa kukuinua. Elewa watu waliokuja kwa maisha yako, wale wameletwa na Jehova, wawe ni watu wa kukuinua, waelewe na uwasikilize wale waliosimamishwa na Bwana kukupeleka kiwango kingine. Hakuweza kumtambua kwa sababu mikono ni ya Esau, lakini sauti ni Yakobo. Akafanya nini?
Mstari wa 24
Akambariki. Hiyo 23 hapo.
Akambariki. 23 nasema wala hakumtambua kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika, basi akambariki.
Ndugu yake Basi akambariki. Basi akambariki. Uko 24.
Mstari wa 24 akamuuliza, wewe ndiyo kweli mwanangu Esau?
Wewe ndio kweli, maana bado huyu baba ana wasiwasi. Huyu baba hawezi kufungua macho akaona kweli kabisa wewe ndio mwanangu Esau.
Akasema ndimi.
Mimi.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula
Niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsongezea karibu, naye akala.
Akamletea karibu, naye akala.
Kisha akamletea mvinyo, akanywa.
Kisha akamletea mvinyo, akanywa.
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa, ukanibusu mwanangu.
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu.
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake,
Akakaribia akambusu. Ai, ngoja. Naye akasikia harufu ya mavazi.
ya mavazi.
Mavazi haya ni ya nani? Si ya Yakobo. Mama yuko sawa. Wamama muko sawa. Wamama mkitaka kufanikisha ndoa zisimame, mnafanikisha. Wamama mkitaka watoto wawe sawa, mnawatengeneza wanakuwa sawa. Wamama wakitaka waume zao wawe sawa, wanawatengeneza wanakuwa sawa. Mama mahali alipoolewa akitaka watu wawe na usemi mmoja, vinawezekana, kwa sababu mama ni watu wako sawa, hawawezi kukosea. Mama alielewa licha ya kufunga mikono, kuna harufu. Hii shati yangu hata nikakupatia, watu wanaojua harufu yangu wataanza kusikia Anthony yuko hapa. Si Anthony Kindu, ni Anthony Maina niliyemwazimu shati yangu.
Maana kila mtu ana harufu yake kivyake. So akasikia harufu.
Hata
Hata maumbo wenyewe. Amen. Hebu rudi hapo.
Mstari wa 27.
Ngoja baba, usiende hapo hapo, akasikia harufu.
Akasikia ni hapo.
Ni hapo.
Akakaribia, akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki, akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba
Akakaribia, akambusu. Naye akasikia harufu ya mavazi, akambariki, akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba aliyolibariki Bwana.
alilolibariki Bwana.
Come on. Haya ndiyo maneno Rebeka alitaka yaambiwe Yakobo. Haya ndiyo maneno alitaka yatoke. Akamvisha nguo ya bradhake, akaenda akasikia harufu ndio hiyo. Huyu ni Anthony wa Maina. Si Anthony Kendo huyu. Huyu ni Anthony Maina. Akasikia harufu naye akambariki. Harufu ya mwanangu, akambariki. Anasema harufu ya mwanangu ni kama nini?
Ni kama harufu ya shamba
Ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
alilolibariki Bwana.
Wokovu wako huwa harufu itakaomgusa Jehova. Wokovu wako huwa harufu itakaomgusa Jehova. Bwana aangalie aseme iko harufu ya mtu imenigusa. Akubariki.
Mstari wa 28, Mungu na akupe ya umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie.
Tuendelee. Come on.
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani atalaaniwa, na atakaye kubariki atabarikiwa.
Atabarikiwa. Amen. Sasa wewe unaposema Yakobo alipotoka kwa mjombake amebarikiwa, yako maneno yalikuwa yamesemwa bwana. Ziko vitu vilikuwa zimeachiliwa, ziko vitu zilikuwa zimenenwa bwana. Bwana apewe sifa. Sasa rudia hiyo.
Mstari wa 28, Mungu na akupe na ya umande wa mbingu
Nani? Mungu na akupe ya umande wa mbinguni.
na ya manono ya nchi
Na manono ya nchi
na wingi wa nafaka ya mvinyo,
na wingi wa nafaka ya mvinyo,
mataifa na wakutumikie
mataifa na yakutumikie
na makabila wakusujudie.
na makabila ya kusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie.
Atakaye kulaani atalaaniwa,
Atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa.
atakaye kubariki atabarikiwa.
Haya ni maneno ambayo yaliambiwa Ibrahimu. Haya ni maneno yaliambiwa Ibrahimu. Atakaye kubariki nitambariki, na atakaye kulaani nitamlaani. Sasa yanaripiti tena kwa Yakobo, kwa sababu kuna maneno yametoka kwa kinywa cha mtu. Baraka, nataka nikwambie, zikikupata hakuna anayeweza kuziondoa, ni zako. Kwa hivyo kile unahitaji ni kuelewa utafanyaje ili baraka zikupate. Maana kuna kibarua cha kupata baraka. Baraka hazipatwi tu hivi hivi. Kuna kufanya kazi ya ziada ili ukutane na baraka. Sasa hapa ndipo Yakobo ameanza kutengenezwa sasa. Wingi wa vitu uanze kuwa ni sehemu ya Yakobo. Na neno linasema wana wa mamako, wana wa nani watakusujudu, akiwepo huyo Esau kwanza. Maana maneno yametoka, na maneno yakitoka, kuna maneno yakitoka hayawezi kurudi. Kuna maneno yakiachiliwa hayawezi yakarudi. Kwa hivyo wewe kaa na wazee wako vizuri. Ukiona mamako nyanyako hapo katika stage ile ya mwisho, kaa na watu wale vizuri. Maana kuna maneno watakaoyaachilia. Kuna maneno ya mwisho yanakuwa na ushindi, yanakuwa na nguvu.
Lakini wakati mwingine tunakataa kutambua. Esau aliambiwa henda uniletee mawindo nile. Rebeka mama yake akasikiliza, akamsongeza Yakobo. Soma 29 baba.
Mstari wa 29, mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie.
Wana wa ndugu zako.
Atakaye kulaani atalaaniwe, na atakaye kubariki atabarikiwe.
Atabarikiwa.
Abarikiwe.
Abarikiwe. Abarikiwe. Atakaye kubariki abarikiwe. Yaani atakaye kubariki abarikiwe. Si atakuja kubarikiwa. Atakaye kubariki.
Abarikiwe.
Yeye akitembea anakutana na baraka, maana alibariki. Kwa hivyo ile ripoti iko ni kwamba yeye si wa kungoja baraka. Yeye alibariki mtu anayestahili kubarikiwa, mtu aliye na maagano ya kubarikiwa alimbariki. Kwa hivyo na yeye akitembea anakutana tu na baraka, anakutana tu na baraka. Ukisikia mtu anakuambia, ukisikia mtu anakuambia, yani mimi kuna milango ingine inafunguka funguka hata sielewi. Hebu muangalie, yeye ni mtu anabariki watu waliopewa maagano ya kubarikiwa Bwana. Naye anakutana na baraka. Soma 30 basi.
Mstari wa 30. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiye kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika mawindo kuwinda kwake.
Yaani, you see, Mungu ni wa ajabu. Alipokuwa amekwisha tu kumbariki Yakobo, na yeye ndio anatoka sasa. Esau naye akaja kutoka kwa mawindo yake, naye analete sasa, naye amepata analeta. Haleluya!
Amen.
Ehe, akasemaje?
Mstari wa 31. Naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu na aondoke hale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki.
Amefanya chakula kitamu, akamletea babaye. Babangu, Ili roho yako inibariki.
Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe?
Unani wewe?
Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Isaka akatetemeka, tetemeko kuu sana,
Akatetemeka, tetemeko kuu sana, akasema,
akasema, ni nani basi yule niliyetwaa mawindo
ni nani basi yule niliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa.
akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa.
Baraka ikiingia haiwezi kutoka, hata mtu mwingine akaja, yule atabarikiwa, maana maneno yashatoka, hayana reverse, hayawezi kuregeshwa.
Amen.
Esau akatetemeka, Isaka akatetemeka kwa tetemeko kuu sana sana sana. Wewe umeokoka, kaa na nyanyako vizuri, hata kama ni wakula ugoro, kaa naye vizuri. Hapo kwa stage ya kwenda, kaa naye vizuri, msongelee songelee, penda kumpatia tu matunda tunda, penda kumpa vitu anavyotaka, mpe hela, ataenda kununua ugoro, si kazi yako. Ulisha kumwambia habari za Yesu, akakwambia binti yangu niache, mkazamana uliolewa hapa niache, si kazi yako. Kaa na yeye karibu. Kuna vitu vinatoka na vikitoka havina reverse, vikitoka havina kuregeshwa. Hakuna gea ya reverse, hakuna kusema wewe mke wa fulani njoo, maneno niliyekuambia hayakuwa yako, yalikuwa ya mke mdogo wa nyumba hii. No, vikitoka vimetoka.
Amen. Amen.
Tetemeko kuu. Anasema nimekwisha kula na nikambariki, naye atabarikiwa. Hakuna reverse.
Na wazazi wako vizuri, kaa na nduguzo wakubwa vizuri. Watu wengine sometimes hatutambui ndugu wale wakubwa waliotangulia katika nyumba ile yetu. Kaa na wao vizuri, hata kama wakoje, kaa na wao vizuri, kaa na wao vizuri. Wale kuna maneno wanaweza kuongea, mama akiwa hayuko, mke aliolewa na brother yako wa kwanza, huyo ndio mama yenu, anaweza kuongea maneno yakawapata, mkatembea kwa baraka maishani mwenu yote. Mkisema, ukisimama hivi mnasema na mke wa ndugu yetu alinena kweli. Kaa na wao vizuri, hata wakikupelekaje wewe muombe Mungu akusaidie roho ya kujua kuishi na wao.
Amen. Amen.
Amen. Tulipookolewa, tuliokolewa na tukapewa neema ambayo tunatembea kwayo. Neema si ya kutupoteza, ni ya kutusaidia kuelewa kukaa. Naye akabarikiwa.
Amen. Amen. Mstari wa 34.
Teremka hapo chini.
Esau aliposikia maneno ya babaye, alilia, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana.
Kilio kikubwa cha uchungu.
Akamwambia babaye, nibariki na mimi, mimi nami, babangu.
Akamwambia babaye, nibariki na mimi, mimi nami, babangu.
Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua mbaraka wako.
Nduguyo amekuja kwa hila, akauchukua baraka wako.
Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki?
Akasema hivi, ye hakuitwa Yakobo kwa haki, maana amenijia mahali pangu mara mbili.
Maana amenijia mahali pangu mara mbili. Alichukua haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Alichukua haki yako. Ngoja kwanza, rudia hapo.
Amen.
Hapo ndio nilikuwa ninataka sasa.
Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki?
Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki?
Maana amejilia mahali pangu mara mbili.
Maana amejilia mahali pangu mara mbili.
Alichukua haki yako ya uzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua
Alichukua haki yako ya uzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua
baraka wangu.
mbaraka wangu.
Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka?
Akasema, je, haukuniwekea na mimi baraka?
Baraka.
Haleluya! Hakuna kitu ambacho akingezuia Yakobo asibarikiwe. Hakuna. Kwa sababu neno linasema mara ya kwanza alichukua uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya kula uji wa ndengu. Amen. Kwa hivyo alichukua uzaliwa wa kwanza, yeye ndiyo mzaliwa wa kwanza, na aliye na haki ya uzaliwa wa kwanza ndiyo angepokea baraka zile. Sasa hapo ndio Esau alitelezea, hapo ndio Esau alipotezea baraka zake. Haleluya. Alipouza uzaliwa wa kwanza tu, hapo ndipo kibali kiliondoka juu yake. Na ndiyo maana Mungu alimsaidia Rebeka kukaa karibu, awe anasikiliza yale maneno ambao mume wake anayaongea, na alipoyasema akayaeleza mwanawe. Maana kibali cha uzaliwa wa kwanza kilitoka kwa Esau kikaenda kwa Yakobo. Na ndio hapo sasa Yakobo anakutana na baraka za baba yake. Ndio sasa naye anasimulia, hakuitwa Yakobo kwa haki kwa sababu amenijilia kwa mara nyingine. Mara ya pili amenijilia. Ya kwanza alichukua uzaliwa wangu wa kwanza, na sasa ametoa tena baraka. Oh, Bwana Yesu apewe sifa. Akasema je, huku, hebu soma hiyo bi yake.
Yeah.
Mstari wa 26.
Akachukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka wangu. Akasema, je, hukuniwekezea na mimi baraka?
Je, huku niwekezea na mimi baraka? Kwa sababu Yakobo ametwaa. Sasa kile kilichowapa Ni huyu haombe aulize kama kuna kitu kilichosalia.
Sasa je, hukuniwekea na mimi baraka?
Je, hukuniwekea na mimi baraka? Kwa hivyo zile za kuachiliwa, zile za kupewa kabla hujaitisha zimechukuliwa. Sasa kile kilichosalia ni uulize kama kuna salio lililosalia ili upewe. Maana zile za kuahidiwa zimekwenda. Haleluya. Zile za kuahidiwa zimekwenda. Kilichosalia sasa ni kuitisha. Kuna kitu kilichosalia, babangu, unipe. Amen. Nataka nikwambie, hakuna kitu kibaya kama mtu kutokujielewa. Sasa wewe Bwana akusaidie ujielewe. Wewe usipotee kwa ajili ya vyakula tu vya uji. Usipotee kwa vitu vinavyoonekana. Usipotee kwa vitu ambavyo vinaisha. Tazamia vitu ambavyo haviishi. Haleluya. Amenijilia kwa mara ya pili. Je, hakuweza kuelewa kwa mara ya kwanza alijiliwa? Lakini kwa mara ya pili sasa ndio anafahamu nimejiliwa. Nimejiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio anafahamu nimejiliwa. Soma. Umefika ngapi basi?
Nimefika 36.
Ndugu yangu, Bwana wa majeshi akusaidie. Bwana wa mbingu akusaidie. Soma 37 verse.
37. Wale mmekuja saa hii Mwanzo 27, tuko mstari wa 37. Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako.
Ngoja basa. Ngoja basa. Isaka babake anaendelea kugongelea msumari. Yaani baba, vimekwenda. Nimekusimulia mara ya pili, huyu baba amenikanyaga. Na wewe unifariji una maana hakuna nini kueleze wazi. Nimemfanya awe.
Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako na ndugu zako wote nimempa kuwa watumishi wake. Na watumishi wake kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nikufanyie nini sasa?
Nami nikufanyie nini sasa Mwanangu?
Sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami, babangu.
Yes.
Esau akapasa sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu.
Hallelujah. Hallelujah. Kuna vitu ambavyo haviwezi kuisha nyumbani. Haviishi. Hata huyo akakwambia sina kitu kilichosalia, kimeisha. Bado kile unahitaji ni udumu kuomba, ni udumu kuitisha, ni udumu hapo, ni udumu hapo kabisa. Shuka, shuka, shuka. Maana aliendelea kung'ang'ana. Huna baraka hata moja tu iliyosalia, huna kitu kilichosalia. Kumbe bado kuna maneno yako ndani ya huyu mzee, licha ya kuwa ametetemeka, lakini bado kuna kitu anaweza kumpokea pamoja na kumwambia nimemfanya awe bwana wako. Yako maneno yamesalia, na hayo maneno ndiyo yalimsaidia hata Yakobo alipokuwa akirudi, alimpata na yeye amebarikiwa, alimpata na yeye ameendelea. Hata alipokuwa amezitenga akasema hizi ni kwa ajili ya Bradhangu, ni kwa ajili ya ndugu yangu. Atakapozipokea moyo wake utafarijika. No, kwa sababu yako maneno yaliyokuwa yamesalia ndani ya kinywa cha baba yake aliyaachilia, naye akayapokea. You know kwa nini alifanikiwa? Kwa sababu alielewa zile zilienda na Yakobo na kile kilichosalia sasa nilipo. Maana Yakobo akirudi alimpata na yeye amefanikiwa kwa sababu ya maneno ya kinywa cha baba. Amen. Baba hawezi kuishiwa. Mzazi haishiwi na maneno bwana. Hayaishi. Hayaishi. Yako kile unahitaji ni kushuka, ni uteremke, ni uongee. Mwambie wewe ni babangu, hata kama zimeisha, wewe ni babangu. Mimi ni nguvu zako, mimi ni nguvu zako babangu. Au usiniache, nipe babangu, huwezi ukaniacha, nipe, nikumbuke baba, nipe, nipe, nipe babangu, nipe. Lakini tatizo ni kwamba tunapopewa elimu na hawa baba, sasa niko katika mambo ya ulimwengu, tunapopewa shibe tukashiba, tunapovalishwa tukakuwa sawa, tunafika mahali tunawaona hawajui chochote, hawaelewi system inaendeleaje, lakini bado wako na maneno. Bwana apewe sifa. Eh? Huyu buda huyu amechelewa na wakati. Huyu buda huyu wajua ni wa before, ni wa zamani huko before hao. Hawa ni watu wa before. Hawaelewi system ya sasa. Bado ni baba ako na maneno, anaweza kusema wanangu mtabarikiwa, wanangu ishini salama, wanangu kaeni na amani, wanangu pendaneni, wanangu saidianeni, wanangu sameaneni, wanangu shikaneni mikono. Palipo na umoja pana nguvu. Wacheni kutengana wanangu. Baba mzazi huyo. Ndio maana Kristo akampa nafasi. Neno linasema wenyi watoto watini wazazi wenu katika Bwana, ili siku zenu ziongezeke. Sasa haya ndio maneno ambayo Esau aliyapokea kwa babake, akajua hata kama baba amemaliza, hata kama baba amesema ameachilia, hata kama anasema na yeye atabarikiwa, hako na neno kwa ajili yangu, hako na neno kwa ajili yangu. Sasa rudia hapo, rudia hapo.
Mstari wa 39. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka
Angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na utakuwa utakapoponyoka
utalivunja kongwa lake katika shingo lako, katika shingo yako yako
utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Kwa hivyo huyu baba nani huyo Esau alihitaji kupenya, maana anaambiwa itakuwa utakapoponyoka utavunja kongwa lako katika shingo yako.
yako.
Alihitaji kufanya juhudi kuvunja hilo kongwa. Hakukuhitaji urahisi, hakukuhitaji urahisi, kulihitaji kutia bidii, kulihitaji kung'ang'ana. Na ndiyo maana kwa sababu alivunja, Yakobo akirudi alimpata mtu aliyefanikiwa. Kwa sababu alivunja, alipata mtu ambaye anaweza kusema nami ninavyo, nimebarikiwa, nami Bwana amenikumbuka, nami nimeinuliwa. Maana alikamata maneno ya baba yake, hakuyadharau, hakusema haya hayana faida, yana faida. Aliyakamata, aliyakamata na akasonga naye. Teremka hapo chini.
Mstari 41, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinazokaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Endelea pastor.
Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua.
Sikia. Sikia. Unahitaji watu wa kutembea na wewe. Unahitaji watu wa kukushika mkono. Hali zinapokuwa kana kwamba haziko sawa, huwe na watu wanaweza kusikiza ripoti ikoje, ripoti ya ulimwengu huu ikoje, na wakasongea wakakueleza, ndugu yangu, hali vile ilivyo si ya sawa, tunahitaji twende kiwango kingine. Esau alisema, habari za kumwomboleza babangu zitakapofikia mwisho, maana amemchukia Yakobo, ndio atamtafuta Yakobo amuue. Sasa hizo ripoti zikasikika. Ziliposikika zikapelekwa kwa Rebeka, akaelezwa habari za Esau, mambo anayoyasema juu ya Yakobo. Rebeka akamuita Yakobo akamweleza, ehe, soma.
47. 43. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke, uondoke.
Sikia sauti, listen to me. Ngoja, ngoja pasa, ngoja pasa. Sikia, kuna umuhimu wa kusikiliza sauti ya mzazi, sauti ya kiongozi wako, sauti ya mtu ambaye mmeshikana mnaenda pamoja. Sikiliza ndugu yangu, sikiliza dadangu, hebu nisikilize.
Amen. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke.
Mwanangu, sikia sauti yangu. Ondoka, kimbia kwa Labani. Huko Harani. Kaa huko. Ghadhabu yake ishuke. Amen.
Amen.
Ghadhabu ya ndugu yake ifanye nini?
Igeuke.
Igeuke. Itageukaje? Atakapokuwa anaendelea kufanya juhudi kuvunja lile kongwe aliyoambiwa na babake. Unahitaji mtu atakaye kusaidia katika maisha.
Amen.
Unahitaji mtu utakayetembea naye ambaye atakuwa wa kukwambia tusikilizane. Mwanangu nisikilize, pendwa nisikilize, kijana tusikilizane, mzee hebu tusikilizane, baba hebu tuongeleshane. Unahitaji mtu huyu. Bwana apewe sifa. Maana katika kuendelea, licha ya kwamba tumeahidiwa baraka, kuna changamoto ziko mbele yetu, kuna ghadhabu ziko mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile kinahitajika kwa mtu ni kusimama asonge katika kiwango kingine. Baraka hazichukuliwi rahisi. Wewe unafikiria Yakobo alipoambiwa umebarikiwa, angekaa hivi hivi, asingelisikiza habari za mamake, angekutana na ndugu yake baada ya kumwomboleza baba yake na angeuawa. Kwa hivyo kile kilihitaji ni kusikiliza. Watu wengi tunakosea kwa kutokusikiliza. Watu wengi tunapotea kwa kuwa tulipokuwa tumekaa na tukaelezwa habari za maisha katika ulimwengu huu, jinsi watu wanafanikiwa, hatukukamata tukasikiliza. Kusikiliza kuna umuhimu. Kusikiliza kunampa mtu kufahamu. Kusikiliza kunampa mtu kuelewa mambo yanayoendelea. Kusikiliza kunampa mtu kukaa akarudi akajioji, kwa nini baba huyu amenieleza hivi? Kusikiliza, unaposikiliza kwa masikio, masikio yakisikiliza yanapatia moyo kazi ya kuweza kukaa na kufanya utafiti wa kile ulichoelezwa na ukakisikiliza. Wacha kupuuza, si maneno yote ya kupuuzwa, si maneno yote ya kukataliwa. Kuna mengine kaa yasikilize. Bwana sifa.
Hebu nisikilize habari za ndugu yako, habari za ndugu yako. Yakobo angesikia ni mwenye nguvu, baraka zilizoongelewa na babake zingetimia, ndoto alizoota asingeziota. Unahitaji kusikiliza. Bwana asifiwe. Unahitaji kusikiliza. Kweli inawezekana anayeongea na wewe maneno hayo hajafika kule wewe ulifika kielimu, hajafika kule wewe ulifika kimaisha, lakini hebu sikiliza. Mama, nimesikia umeongea, umeongea, umeongea maneno haya, maneno haya nilipoyasikiliza nikayaona vile yanaenda, nimerudi tena mama. Hapa tungefanya hivi baba, hapa tungekaa tufanye hivi. Baba akwambie mwanangu, nisikilize, hebu sikiliza. Haleluya. Hebu kuwa na kusikiliza. Kusikiliza kuna umuhimu. Kusikiliza kunaweza kufikisha mtu mbali. Maana Yakobo angekufa tu. Wewe mtu umechukua baraka zake na si wewe uliambiwa. Wakati mwingine tusifanye kiroho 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 sana. Hebu twendeni kwanza tuelewe. Wewe baraka si zangu, Baba Ngondo, si zangu. Mimi baraka si zangu. Sasa ukija unaambiwa, baba umekuja, nilimpa Anthony. Alafu sasa ninakaa nasema yule ni ndugu yangu, mamangu yuko, wazazi wako, hawezi kunifanya chochote. No, ni vita hizi. Vita zikifanywa, vita zikiinuka, kukabiliana na zile baraka zako, unahitaji mtu ambaye atakwambia vita za namna hizi zikiinuka, mwanangu, watu huwa na maombi ya baraka, watu huweka chakula kando, maana hizi ni vita na zinazuia ndoto zako kutimia. Kwa hivyo kuambiwa utabarikiwa, hujabarikiwa bado. Unahitaji ujue kwamba neno la baraka likiachiliwa, ni mtu afanye juhudi ya kutana na baraka na baraka zilizoachiliwa kwako, kuna sehemu nyingine imeinuka kupinga baraka zako. Kwa hivyo ukiona hali hiyo, unafanya vita, unafanya vita, na vita haviendi na watu ambao hawafanani na zile vita. Zinaendwa na watu wanafanana na hizo vita. Unachukua watu wanaojua vita zile, unawachukua wanaojua vita zile. Ile vita imeenda kiwango cha juu, labda ujui, wako watu wamejua vita zile. Waite, waite, waambie, baba, nataka kushirikisha vita zangu, nataka nikueleze habari zangu, nataka nikueleze nilipoanza hii, nikaanza hii, hali zimesimama, hata sioni kupenya hii hali, sielewi. Baba atakwambia mwanangu, hii ni vita inakuzuia, hii ni hali ya vita. Na ikiwa hivi, ikiwa hivi mwanangu, unahitaji watu kama sisi, unahitaji watu kama kina Ngonde, unahitaji watu kama Baba Jimmy, unahitaji watu kama Karini Msengeti, unahitaji watu ambao watakisimama. Kila mtu kwa vita ana sehemu yake bwana. Hello? Uache kudharau, kila mtu kwa vita ana sehemu yake. Sasa Benjamin, kila mtu ana sehemu yake. Maana tukiingia kwa vita, nina sehemu yangu ya kukemea. Roho akisema ni worship, si sehemu yangu. Naita watu wa sehemu hiyo. Kwa hivyo tukiwa kwa vita, kina Kadiri Msengeti wakiwa watasimama waseme, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Sehemu yao Bwana, nasi tunaitikia, si kwa majeshi. Ikifika sehemu hiyo tunamwambia Baba kuja. Baba anasema si kwa majeshi, kila usultani wa giza, kamata vyombo vyako, maana tumekwisha kutangaza, sio kwa majeshi wala silaha.
Amen.
Kila mtu ana sehemu yake. Wako wale ambao mapepo yakijiinua, sehemu yao ni kukamata sehemu. Kwa hivyo unahitaji mtu atakueleza kiwango cha hii vita ikiwa hivi mwanangu, inapigana hivi, inapelekwa hivi, mnaiachia hivi, mnakaa mnatulia, mnauliza Roho Mtakatifu awapatie ufahamu wa kusonga kiwango kingine.
That's why aliambiwa, mwanangu nisikilize. Habari za maadui nisikilize. Amen. Kwa hivyo si vita vyote vya kwenda tu. Si vita vyote vingine vya kukaa tu uangalie. Kuna zingine zinahitaji kusikiliza. Ukae usikilize. Watu walioshinda, watu waliopenya. Hali hiyo unasikia huwezi kupenya. Kuna watu walipenya, kuna watu walishinda, kuna watu walisonga kafika level ile nyingine.
Amen.
Vita hizo, habari hizo. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Baba karibu, Baba karibu. Baadhi ya vita.
Amen.